Tunapozungumzia miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunazungumzia kitu ambacho ni kikubwa sana kwa Watanzania kukizingatia. Tukikumbuka namna tulikotoka, Mheshimiwa Rais ameifungua nchi yetu, ameifungua Tanzania kitaifa na kimataifa. Kama tunavyojua nchi yetu huko nyuma, mambo mengi yalikuwa yanawafanya watu waishi kwa hofu. Watu walikuwa hawana amani na nafsi zao, hawajui kesho kitatokea nini. Watanzania walikuwa wanaishi na hofu sana. Ukiangalia ndani ya nchi yetu kulikuwa na watu wana kesi mbalimbali, walikuwa magerezani. Lakini mama baada ya kuingia akarahisisha mambo, kesi zikasikilizwa kwa haraka, watu wakapata haki zao. Wanasiasa wakawa huru zaidi, waliotoka jela wametoka jela, wamerudi nchini, wamerudi kujenga nchi yao. Hili ni jambo jema sana ambalo kwa hakika ameifungua nchi, ameifungua nchi kiuchumi, ameifungua nchi hata kiustaarabu, ameifungua nchi, watu wamekuwa huru katika mambo yao mbalimbali. Kisiasa hali tunaiona iko wazi. Wanasiasa sasa wanafurahia siasa yao, wanafurahia uhuru walio nao, uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kusikilizwa, kuendesha mambo yao ya kisiasa, mikutano ya hadhara. Ni mambo ambayo yote yalikuwa hayapo. Mama amekuja ameifungua nchi. Na kila mtu sasa anajiona kwamba ana haki ya kutoa mchango katika nchi hii, ana haki ya kukosoa, ana haki ya kusikilizwa. Ni ukomavu mkubwa ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameuonyesha. Kuhudhuria kwake katika mkutano wa Bavicha Chadema ni ukomavu ambao hauna mfano, haijawahi kutokea. Nilikuwa namsikiliza wakati ule Mheshimiwa Mbowe akitoa zile hoja, nikasema ya Rabbi, nini kitatokea leo? Lakini alipokuja Dr. Samia Suluhu Hassan alipangua hoja moja baada ya nyingine, na huku watu wakicheka, watu wakifurahia. Katika kila jambo alilitolea majibu, na majibu ambayo yaliyomridhisha kila mtu. Sasa huu ni ukomavu mkubwa wa kisiasa ambao haujawahi kutokea. Sasa mama ameifungua nchi kwelikweli. Sasa ni lazima tuendelee kumwombea, lakini kimataifa mama ametoka. Tanzania si kisiwa tena, kwamba watu wanaitazama Tanzania ni sehemu ya dunia ambayo iko huru. Sasa mambo haya ni mambo ambayo ya kuzingatiwa sana. Royal Tour ambayo aliyoifanya mama, amefungua milango ya utalii, amefungua urafiki, ameifungua Tanzania na dunia. Ni mambo ambayo hatuwezi kuyasahau na kuyaacha ndani ya miaka miwili ambayo mama ameyafanya. Kwa hiyo maridhiano ya kisiasa haya si jambo dogo, ni jambo kubwa kati ya CCM na Chadema na vyama vingine vya upinzani. Ni jambo kubwa sana mkiwa na maridhiano ya kisiasa. Nchi hii ni moja na kila mmoja ana haki ya kusema na kuchangia. Lakini miradi mikubwa ya kimkakati ya kimaendeleo, SGR tunaiona, tunaona barabara hizi za mwendo kasi, tunaona miundo mbinu katika kila eneo, madaraja, barabara za kutosha. Yani hakuna kilichosimama, na bado viko vipya ambavyo vimeendelea, madarasa, shule za kutosha, vituo vya afya. Ni maendeleo makubwa ambayo kwa hakika ndani ya miaka miwili wa Tanzania lazima tuseme yajayo yanafurahisha. Ni vitu ambavyo ni vya hakika kabisa. Katiba mpya, watu walikuwa wakidhani kwamba mama au Chama cha Mapinduzi hakihitaji katiba mpya. Amesema wazi na hakuishia hapo, akasema nitaunda tume au kamati tuone tunaanzia wapi. Sasa afanye nini mama zaidi ya haya yaliyo mazuri kwa ajili ya Watanzania? Anasema siogopi katiba mpya na ninahitaji katiba mpya. Chama changu hakikatai katiba mpya. Huu ni ukomavu mkubwa kwamba yani mama anafunga milango yote, kwamba ni mama ambaye aliyekomaa, anaijua siasa na anaweza na anatosha kwenye nafasi yake. Sasa haya ni mambo ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona hizo kesi mbalimbali za watu wameondolewa, lakini ukienda Dodoma kule, Dodoma nilitembelea ule mji wa serikali ulivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti.
Sasa mji ule wa Mtumba umekuwa ni mji ambao unakwenda kasi, watu wanahamia majengo, watu wanaongeza. Ukuaji wa mji wa Mtumba umepanuka zaidi. Ukienda Msalato kule kiwanja kile kinashughulikiwa, ni Dodoma makao makuu ya nchi. Ni mambo mazuri ambayo yanafanyika. Ni lazima tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya mambo ambayo ndani ya miaka miwili ameyafanya. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametupa rais wa Tanzania ambaye anatosha sana. Hatukuamini mama anatosha sana. Ni mama wa viwango na ni mama ambaye kwa miaka miwili ni miaka michache sana, lakini amefanya mengi ambayo Watanzania tunayashuhudia. Nimwombe Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana yeye na wote wanaomsaidia, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ambao juzi tu hapa amewapika vizuri mawaziri wake, manaibu waziri. Juzi tena tukaona makamu wa rais akiwa na madc pale. Atazama hii nchi ilivyokuwa na raha sasa. Viongozi wanatengenezwa namna ya kuwahudumia wananchi. Viongozi wanapikwa, wanapiwa semina. Haya ni mambo mema ambayo ya kumshukuru Mungu kwamba tuko ndani ya nchi ambayo kila mtu anafurahia kwamba moyo wake umekunjuka, anaishi kwa amani na anaona viongozi wake namna wanavyojitahidi kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kesho tutakuwa na mkutano tarehe 15 siku ya Jumatano hapa Karimjee. Ni mkutano wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi kama mwenyekiti, lengo letu kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa Rais juu ya mambo haya ndani ya miaka miwili, lakini pia kupinga ukatili wa kijinsia ambao sasa imekuwa ni kama jambo la kawaida katika jamii yetu. Udhalilishaji umekuwa ni mkubwa, ukatili umekuwa ni mkubwa, utu na heshima ya mwanadamu havizingatiwi. Viongozi watazungumza juu ya hili, lakini pia kupinga hizi ndoa za kikafiri. Ndoa za kikafiri ni ndoa za jinsia moja ambazo Ukristo unazipinga, Uislamu unazipinga. Ni ndoa za kikafiri, mimi ninaziita kwamba hazikubaliki. Dini zetu hazikubaliani na ndoa hizi. Kwa hiyo pia tutatoa tamko kama kamati ya amani ambayo inajumuisha viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo mkutano huu utafanyika Jumatano saa 4 asubuhi pale Karimjee, ambapo tunataraji viongozi wengi watahudhuria ili kujumuika nasi kuhakikisha kwamba tunasimama pamoja kwa ajili ya kuikomboa nchi na dunia kwa ujumla wake.
Katika miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tunayo ya kusema, na mahala pazuri pa kuanzia ni pale kwenye ile anwani yake ambayo aliingia nayo ofisini. Alianza kwa anwani inayosema kazi iendelee. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais katika anwani yake hiyo ya kazi iendelee, kwamba kazi nyingi ambazo zilianzishwa na awamu ya pili na zilikuwa zikumalizika, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, tumeona kazi hizo Mheshimiwa Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan akiziendeleza kazi hizo. Kwa maana hiyo, Watanzania hatuna mahali popote tunapoweza kusema kwamba kuna kazi zilizokuwa zimeanzishwa alafu hatimaye imekuwa hasara kwa taifa. Mama amekuja na kauli yenye nguvu kwamba kazi iendelee, na ameziendeleza zile kazi zote ambazo alizikuta zilizokuwa zimeanzishwa na awamu zingine. Tunampongeza. Lakini jambo lingine kubwa sana ni jinsi mama alivyoweza kuiweka Tanzania katika mkao wa kimataifa, mahusiano ya kimataifa. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameiunganisha Tanzania vizuri na nchi zingine duniani. Na saa hii ukitaka kudhibitisha, ukienda katika viwanja vya ndege utaona wageni wanavyoingia katika nchi ya Tanzania. The way alivyoingiza ile hoja ya Royal Tours imekuwa sababu ya dunia kuingia Tanzania na kuweza kushiriki katika mambo mengi. Tunampongeza sana mama kwa jinsi ambavyo amefanya Tanzania yetu iwe na mahusiano makubwa na nchi za nje. Lakini kuhusu swala la maridhiano, Jinsi ambavyo sasa Mheshimiwa Rais wetu kwa miaka miwili, kuna kesi nyingi ambazo zilikuwa kama vidonda katika mioyo ya aidha watu wa vyama vingine vya siasa au wengine wafanyabiashara, lakini Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amesimama kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Anaweza akaitwa mama wa haki kwa sababu amewapatia haki wenye haki katika haki yao. Hata yeye amefika mahali pa kutokuwaita vyama vingine kwamba ni vyama vya upinzani. Yeye amewaita ni vyama vingine vya siasa. Kwa hiyo haoni kama ni wapinzani, anaona kama ni wanasiasa wa namna fulani. Huo nao ni ukomavu mzuri sana wa kisiasa ambao umewafanya viongozi wa siasa wa vyama vingine kumuona kwamba ni kiongozi wao, wanaweza kumshirikisha na kumkaribisha katika mikutano yao kama tulivyoona juzi Kilimanjaro. Lakini jambo kubwa nisingelipenda kuacha kama kiongozi wa dini, Jumuiya ya Maridhiano tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu katika kusimama vizuri na uimara katika swala la kukataa ndoa ya jinsia moja. Watanzania tunazo dini zetu, hata wale dini za asili, culture zetu zinakataa hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais wetu amesimama kuonyesha uzalendo, kuonyesha Utanzania na kuonyesha haki za kimungu. Wale wanaodai kwamba ndoa ya jinsia moja ni haki za kibinadamu, huko ni kupotoka, kwa sababu ndoa ya jinsia moja haiwezi kuwa sababu ya kuangamiza haki za kimungu. Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adam akamuumbia Eva, kwa maana ya mwanaume na mwanamke. Tunampongeza rais wetu kwa sababu ya kusimamia juu ya swala la kusema ndoa ya jinsia moja hapana. Mwisho kabisa tusisahau kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu jinsi alivyopambana na swala la COVID-19. Hilo lilikuwa janga la dunia, lilikuwa tishio katika nchi yetu, lakini Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alisimama kidete na Watanzania kuona swala la COVID-19 tunalikabili pamoja na kupambana nalo pamoja. Tunampongeza na tunamwombea afya njema, maisha marefu na utendaji mkubwa katika miaka mingine iliyoko mbele.